Hello, Bwana asifiwe sana. Naomba nikuelezee kitu. Mwaka wa 2005 and 6 part of 7 nilikuwa Mombasa nikiwa chokora wa kukula katika pipa. Nilizunguka, nikahangaika, nikatafuta vile naweza pata msaada, sikupata. Siku moja wakati kama huu na siku kama leo, nilikutana na Yesu Kristo. Na Yesu akabadilisha maisha yangu. Akaniondolea aibu. Nilikuwa nimekataliwa na watu wote. Hakuna mtu alikuwa anaweza kunikaribisha kwake. Hakuna mtu alikuwa ananikaribisha kwake. Oh my God. Hakuna mtu aliniona kama mtu wa maana kabisa. Hakuna mtu aliniona kama mtu wa maana. Lakini siku moja nikakutana na Yesu. Akanibadilisha, akabadilisha jina langu. Leo ninaitwa mtumishi wake. Jesus. Hiyo hali unaweza ukatoka. Nataka nikutie moyo. Mungu anaweza akakutoa hapo na akakupa jina nzuri zaidi na ukakuwa mtu wa maana sana. Remember, siku moja nilipigwa, maana nilikuwa natafuta mahali pa kulala mahali chini ya gari. Kumbe wale watu wakaona huyu ni mwizi amekuja kuiba. Nilipigwa marungu pale Mombasa vibaya sana, Mwembe Tayari. Nikajisikia ni kama nimekufa, lakini nikasikia kumbe bado niko hai. Mungu alinitoa katika hiyo shimo ya mateso na kilio na mahangaiko. There is God in heaven. There is God in heaven. Haujashindikana bado. You are not beyond repair. Nataka nikutie moyo tu. Unaweza ukatoka hapo na stori yako ikachange, na Mungu akakupatia jina, na Mungu akabadilisha maisha yako. I tell you the truth, there is God in heaven who can change your story within a twinkle of an eye. Si Mungu akubadilishie maisha, si Mungu akubadilishie historia yako, si Mungu akupe jina ambalo litafanya watu wale wengine wakuheshimu. Baba, katika jina la Yesu namuombea wewe naye nitazama. Ulinitoa nikiwa chokora, ukanipa jina. Bwana, mbadilishie historia, mpe jina, awe mtu wa kuheshimika kuanzia leo. Nimetangaza breakthrough isiyokuwa ya kawaida in your life, in Jesus name. Shalom, and may the Lord God bless you. Amen. Amen.